Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Iko hivi. Afisa habari wa bodi ya ligi kuu Karim Boimanda amesema amefunguka mipango na maandalizi kuelekea mchezo wa dabi ya watani wa jadi Simba vs Yanga. Lakini mpaka saizi hawajawataja marefarini kina nani ambao watasimama kwenye mchezo huo muhimu sana wa dabi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga. Ukweli ni kwamba hakuna anayejua mpaka dakika hii tunavyozungumza marefari, hakuna anayejua kwamba marefari ni nani, hakuna.
Mchezo unaobeba taswira ya ligi yetu ya NBC. Maandalizi yake yamekuwa tofauti kidogo na michezo mingine. Ule uwanja uko level zingine kabisa. Mambo ya kumadimbwi pale sijui nini nini, hiyo sahau. Kwa hiyo hata waamuzi wa michezo mingine yote ya ligi tunawatangaza hivyo hivyo. Kuna pressure kubwa mchezo. Kwa namna moja au nyingine, mwamuzi wa ule mchezo kujulikana siku nyingi sana kabla ya mchezo si nzuri sana. Tunawaweka kwenye hoteli nzuri, wanakaa pale maeneo ambayo watakuwa wako free from hiyo pressure mbalimbali ambazo.
Sawa, kwa hiyo ina maana kwamba wako hotelini, yani wanakula kiyoyozi tu, wakiamka asubuhi wanaiangalia Dar es Salaam ile, wanaangalia uwanja wa Benjamin Mkapa ule, wanarudi ndani kulala. Kiyoyozi nda taratibu, yani una enjoy maisha tu. Waamuzi wa mechi ya dabi ya Jumapili.
Of course kama ambavyo ulivyosema nani Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania, Boimanda amesema kwamba hii ni dabi na hii ndio taswira yetu ya soka Tanzania.
Boimanda.
Yaani unapozungumzia dabi, of course dabi ya Simba na Yanga ni dabi mojawapo. Unapozungumzia dabi tano bora barani Afrika, Simba na Yanga imo kwenye tano za dabi barani Afrika. Hasa tunapoenda kwenye dabi, lakini hii ndio taswira yetu ya soka Tanzania. Na nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa kati ya Man U na Liverpool. Liverpool ilimgomea mwamuzi.
Wakataa, hatutaki.
Wakasema hapana, huyu mwamuzi kwanza ni mwanachama wa klabu ya Manchester United, lakini pia ana chembe chembe ambazo huenda tusiweze kupata matokeo. Walimkataa mwamuzi, kataa kabisa mwamuzi, wakasema kwamba sisi bana, huyu mwamuzi hatumtaki. Walichokifanya FA ya pale nchini England ni kubadilisha mwamuzi, wakaweka mwamuzi mwingine tofauti na yule ambaye alikuwa amewekwa mwanzoni awali. Na kweli Liverpool alianza kupata matokeo. Nakumbuka walimfunga Man U. Walimfunga Man U kama goli 7-0, 7-0 baada ya mwamuzi yule kutoka, kwa sababu walimkataa. Na ni kweli wao wenyewe walijiridhisha kwamba ni kweli huyu mwamuzi cha kwanza ni mwanachama wa klabu ya Man U, lakini kuna chembe chembe ambazo huenda Liverpool wasiweze kupata matokeo kulingana na kile ambacho wao wanaamini kwamba huenda akawa sio favor sana kwao, badala yake akawa favor kwa upande wa Man U. Hasa Kaimu Boimanda kama afisa habari wa bodi ya ligi, yeye amezungumza, na hii sasa ndio inatupa sasa kwamba tulianza na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, inaitwa Kimya Kimya, na inaenda kufanya wonders hivyo hivyo. Yani kosi kinaitwa Kimya Kimya, watu wanaenda kambini kimya kimya, hakuna anayejua, lakini mwisho wa siku wanapata matokeo. Hasa hata waamuzi ambao walioficha mpaka sasa hivi hawajatajwa. Kwanza chozingatia ni kwamba tuondoe pressure kwa waamuzi husika, lakini mpaka sasa unavyojua waamuzi hata wenyewe wanajijua kwamba ni fulani fulani ndio ambao wataweza kusimamia mchezo husika, lakini haijaja kwa public, wakiamini kwamba kama tukiweza kupublish leo hii kuna uwezekano mkubwa kabisa hawa waamuzi wetu wakaanza kushawishika kwa namna fulani, kwa namna nyingine.
Pressure. Wanajua, si wamesema wako hotelini.
Inaweza kuna timu ambazo zinatafuta kwamba bwana sio ndio mwamuzi wa mwisho sasa bwana mimi bwana namrungura huu hapa. Kwa hiyo maana yake hapa cha kwanza walichowaepusha kwamba ni pressure mashabiki wa pande zote hizi mbili, lakini pia hata wao wenyewe wameondoa lile vuguvugu la kwamba huenda labda ukatokea mwanya wa rushwa, upangaji wa matokeo kuweza kuonekana, na ndicho ambacho walichoogopa sana bodi ya ligi kuweza kuwatangaza mapema kiasi hivyo. Lakini ninavyoamini mpaka sasa hivi bodi ya ligi wanawajua na hata wenyewe waamuzi wanajulikana kwamba ni wakina nani ndio ambao wataweza kusimamia sheria 17 siku ya Jumapili tarehe ya 5 ya mwezi huu, dabi yetu.
Wanajijua. Sawa, tuna